Mimi bwana, naweza nikasema nina maoni au nina kilio cha muda mrefu sana ambacho ninahisi sana wakati zinafika siku kama hizi za maadhimisho, maana hizi siku kwa maana maadhimisho ya wiki ya nenda kwa usalama barabarani na kadhalika, kuna kila namna ziongezwe jitihada sana za utoaji wa elimu hasa katika matumizi ya zile alama za barabarani.
Mm.
Nimekuwa nikishuhudia jambo moja ambalo kimsingi mimi huwa linanichekesha, muda mwingine linanihuzunisha kama mmoja kati ya watumiaji wa vyombo vya moto, hasa ninavyofika katika zile alama za barabarani. Elimu bado inaonekana haijawafikia watu, pamoja na kuwa nimekuwa nikiona jitihada za hapa na pale ambazo zimekuwa zikitolewa, lakini bado haitoshi kwa sababu uelewa umekuwa ni mdogo sana. Unakuta kwa mfano sasa hivi Iringa hapa bwana Shani, kama ulikuwa hulijui japo najua wafahamu, sasa hivi bwana kama ukisikia sema bwana tumewekewa mataa, sijui mataa tochi na vitu kama hivyo.
Mm. Ndiyo.
Kwa jina halisi linaitwa ni tochi zile ambazo ni tochi za barabarani, ambapo kunakuwa na taa ambazo zinawaka, ina maana kumfahamisha au kumjulisha sasa hivi sasa ni wakati wa kupita vyombo vya moto, sasa hivi ni wakati vyombo vya moto inabidi visimame kisha watu waweze kupita. Lakini shida inayokuwepo, mganganyiko unaotokea pale ni kwamba watu wanakuwa hawatambui kwamba kunakuwa kuna taa mbili, kuna taa nyekundu na taa ya kijani. Sasa unakuta muda ambao imewaka taa ya kijani ambapo vyombo vya moto ndo vinaruhusiwa kupita, unakuta mtu ndo kasimama. Mtu ndo anapita sasa na anataka kupishana na magari. Yaani inakwenda vice versa.
Vice versa.
Sasa tafsiri yake ni nini?
Mm.
Tafsiri yake ni kwamba bado uelewa haupo. Lakini muda ule ambao pengine unakuta vyombo vya moto vimesimama, hasa magari. Kwa kweli mimi niwapongeze sana watu wa magari, kwa asilimia kubwa wamekuwa sana wakitimiza ule wajibu wa kusimama pindi zile taa zinavyokuwa zimeruhusu. Lakini kuna hawa wenzetu wa boda, unaweza ukakuta magari yamesimama, atajipenyeza pale magari yalivyosimama, anapita katika lile eneo na kwenda sehemu nyingine. Sasa muda ule ambao anapita ndo unakuta ni muda ambao inambidi raia naye aweze kupita katika ile sehemu yake. Nini kinachokuja kutokea baadaye?
Mm.
Kinachokuja kutokea pale inakuwa ni ajali, kitu ambacho hakipo sawa. Kwa hiyo msisitizo wangu mimi nafikiri elimu bado haitoshi. Sasa kupitia haya mawiki ya usalama barabarani, basi nafikiri elimu izidishwe zaidi. Sasa naomba nizungumzie siku kama siku yenyewe ya ambapo tupo, kimsingi tupo katika wiki ya usalama barabarani.
Mm. Ndiyo.
Haya masiku mimi nimekuwa nikiona kama vile kwa namna moja au nyingine hizi sheria ambazo zimekuwa zikiweka, kuna nyakati vile zinaonekana kama zimekuwa ni hiari angali ni lazima.
Mm.
Kwa nini nasema ni hiari angali ni lazima? Kwa mfano unakuta hapa mathalan nilikuwa nikiwasikiliza masajenti walivyokuwa wakizungumza hapa, zile taratibu ambazo wanazitoa kwa wale watu wamiliki wa vyombo vya moto, kwa maana kusijisajili kwa njia ya mtandao, kisha baada ya kumaliza kujisajili ina maana sasa apeleke chombo chake wapi? Kwenda kukaguliwa.
Mm.
Baada ya kujisajili, hatua inayofuata ni kwenda kufanyiwa ukaguzi.
Mm.
Sasa nilikuwa ninadhani ukiachana na hizi taratibu za mtu ajisajili kisha mwenyewe kwa hiari aende akakaguliwe, nilikuwa nafikiri hebu ziweke mpaka taratibu katika hivi vituo, kwa maana hivi vituo vya kusimama ambavyo au viongozi wetu wamekuwa wakisimama kwa ajili ya kukagua vile vyombo vya moto, kwa maana ule ukaguzi pia huo ukifanyika pale, yani licha ya kosa ulilomkamata nalo, basi pale pale huyu mtu awajibishwe pia, japokuwa nafikiri huenda huwa linafanywa hivyo, tutaelezwa zaidi ili tuweze kufahamu kwa wataalamu zaidi, lakini ninafikiri pale mtu huwa anaelezwa lile tatizo lake la pale pale, labda mtu unakuta anatembea na gari, labda breki imefeli, labda kuna baadhi ya vile vitu ambavyo havijatimiza sheria kwenye lile gari lake, lakini pengine huu ukaguzi mimi nilipenda uwe unawekwa na utaratibu kwamba siku hiyo tunasimama, licha ya kuwa tunasimama kukagua gari ambalo linapita liko na kosa fulani, lakini iendane na masuala haya ya ukaguzi wa ujumla, ili kuepuka pengine hata zile sintofahamu za mtu mpaka ajisajili kwenye mtandao ndipo aende akakaguliwe kwa hiari.
Mm. Mm.
Nini nachotaka kumaliza? Nachotaka kumaliza kwamba hizi sheria ambazo zimekuwa zikiwekwa na watu wetu wa usalama wa barabarani, basi zisionekane kuwa ni hiari, hebu ziwe ni lazima, ili kwa namna moja au nyingine tuweze kupunguza ajali ambazo zinaweza kabisa kuepukika.
88.5 Shamba FM.